Na tuangalie namna ambavyo pia wewe unafuatilia vizuri sana mziki, unafuatilia baadhi ya wasanii ambao pia wako hapa nyumbani, namzungumzia labda msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Jux, msanii kama Ben Pol au Harmonize na vitu kama hivyo.
Hujamtaja Alikiba, ni bahati mbaya au ni sawa?
Alikiba ya.
Sasa unataka yani yani si kuna zile renki tukubali kaka, hatuwezi kuwa sawa.
Inaonekana ni shabiki wa Alikiba.
Yaani kama unaona hivi vidole. Unaelewa? Hatuwezi kuwa sawa.
Nakuelewa, yeah.
Sasa inawezekana umetoka huku umefika kwa Jux. Umeruka watu wangapi katikati?
Tumeona baadhi ya vitu ambavyo vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya ndugu yetu Jux na dada yetu Vanessa Mdee. Tunafahamu watu hao walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu, baadaye wakawa kama wametrafiana. Vanessa Mdee akawa ame move on, yuko kwenye mahusiano na Rotimi, na tumemwona dada yetu Vanessa Mdee tayari ni mjamzito. Watu wakaanza kumshambulia Jux. Mwisho wa siku Jux katoa nyimbo akaelezea namna ambavyo yeye ameamua ku move on na nini. Labda ukipata nafasi ya kukaa na Jux kwa hivi sasa, kama mshabiki wa mziki, kama mchambuzi pia wa mziki, unamshauri nini? Lakini pia upande mwingine wa dada yetu Vanessa Mdee.
Jux kwenye mziki mimi sina cha kumshauri kwa sababu ameshafanya beta sana, ni miongoni mwa wasanii wazuri na anafanya vizuri. Mimi always huwa namsupport, nasikiliza ngoma zake. Kwa hiyo kwenye mziki nitakachomwambia ni kwamba endelea kufanya kazi nzuri brother. Labda nizungumze naye kama mwanamume mwenzangu. Unajua eh?
Na mimi ndo nilikuwa hili hapo.
Sasa kama gentleman tukikutana tunazungumza. Of course ameachia ile ngoma mpya ambayo ina kama kuonyesha kwamba ameridhia na kile kilichoendelea kwa Vanessa kuwa na ujauzito sasa hivi. Nyimbo inaitwa Sina Neno, na ndani kwenye mashairi mule anasema sikuchukii, si ndio? Maisha yameshaendelea vitu kama hivyo, lakini akaja akasema sasa hivi halii, ameshazoea. Unaelewa? Sijui, na hii ni dhana niko nayo. Unajua katika vitu vinamuumiza zaidi mwanaume, yani vinamuumiza zaidi mwanaume ni swala la mahusiano. Yes, kwa mfano ukisikiliza hii ngoma yake mpya aliyotoa hiyo ya Sina Neno, mashairi yaliyoimba mule ndani, the way una feel huyu mtu wakati anaandika lyrics. Mimi ni mwandishi mzuri tu, huwa napenda sana kuandika. Kwa hiyo I know feelings naokuwa nayo wakati naandika vitu vyangu. Kwa hata wakati nasikiza nyimbo yake, situation ambayo pengine mtu umeshawahi kupitia au kuna mwanaume mwingine anapitia. Kwa hiyo you feel kalamu ilikuwa inatoa kitu gani kutoka kwenye moyo. Hiyo connection ya kalamu, moyo, kichwa, hisia kwenda kwenye karatasi kupeleka huo ujumbe. Yale maneno anasema silii, nimeshazoea, tafsiri yake ni kwamba the guy alikuwa analia before, sasa hivi ameshazoea. Sasa kitu kibaya kuhusu mahusiano hasa kwa mwanamume, kwa sababu anasema mapenzi yanaweza kumfanya vibaya sana mwanaume asiyekuwa na hatia. Vibaya mno. Mwanaume akiwa na hatia hana kitu cha kuregret. Yaani akisha cheat mwanaume hana kitu cha kuregret. Ila mwanaume asiyekuwa na hatia, mapenzi yanaweza kumfanya kitu kibaya sana. Yaani akiona amefanywa jambo ambalo hana hatia nalo, limetokea kama amefanywa kitu ambacho amekosewa. Naelewa? Mwanaume huwa anakuwa na mapenzi yanamfanya mwanaume kitu kibaya sana. Sasa kwenye zile line ukiziangalia vizuri, nikaa namwambia mtu, mwanaume ambaye amechoka au amezoea huwa hasemi. Mwanaume huwa hasemi kwamba sasa hivi silii nimezoea. Mwanaume huwa hasemi. Mwanaume huwa ana move on. Na aki move on, ana move on katika njia ambayo itawastajabisha nyie wote. Huwa hasemi. Sasa ukiona the more unasema kwamba siumii, hiyo ndio principle rahisi ya mapenzi. The more unapiga kelele kwamba uumii, ndio the more unaumia zaidi na lile jambo kuliko ambavyo ungekuwa ulisema. The more unavyopambana kuonyesha watu kwamba you are okay, ndio the more ndani yako tunaona kwamba you are not okay. Sio kama umenielewa? Ndio nimekwambia mapenzi yanaweza kumfanya mwanaume asiyekuwa na hatia. Yaani unavyozidi kuonyesha kwamba I'm okay guys, niangalie niko sawa, nacheka. Kumbe ndani you are not okay, unalia na unateketea. Thus love inaweza kumfanya mtu. Kwa hiyo huenda kwenye mahusiano yao kuna part Jamaa alikosea pasina kujua. Kwa sababu unajua wanawake hawa wanachukiwa kwa vitu vidogo vidogo sana. Vitu vidogo hata ukiwauliza sio tu alikuwa hanijali, hanipi care, sio anifanyaje. Vitu vidogo vidogo ndio vinafanya wanawake wanaume. Wanaume ndio na vitu vikubwa. Yaani mwanaume umsaliti ndio vitu mfumo. Lakini mwanamke vitu vidogo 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 unaweza ukamsaliti akakusamea. Lakini vitu vidogo vidogo care, sio anifanyaje, sio yani vitu vinavyoumiza umiza sana wanawake. Sasa huenda bro alikuwa afanyi. Kwa hiyo penzi lilivyoisha, vitu vidogo vidogo ndio vinamtengenezea majuto ya kuona kwamba alikuwa hana hatia, yani hastahili pengine kuwa mbali. Hizo ni dhana. Kwa hiyo cha kumshauri, of course wanaume wengi washapitia, yeye sio wa kwanza, washapitia wengi na watapitia wengi, as long as ni sayari hii tunaishi na inahusisha wanawake ndani yake, wanaume wataendelea kuumia kuhusu mapenzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, unapoface situation hiyo, lazima kwanza ukubali, yaani ukiri, lazima ukiri udhaifu wako. Ukubali kwamba ulikuwa dhaifu wakati fulani, huwezi tena kucontrol hicho kitu, sio chako. Ni situation ngumu, japo kuizungumza ni rahisi, lakini ni situation ngumu kuitekeleza. Yaani kukiri kwamba it's over, mimi siwezi tena kuhandle hichi kitu, sio changu tena, kimeshaenda. Ni situation ngumu, lakini kuisema inakuwa rahisi. Inachukua muda. Nilikuwa naambia mtu mmoja kitu kinaitwa depression. Depression ni wazungu ukiwa nayo unatafutiwa watu, unakuwa kwenye care, yani kwenye care nzuri. Yaani ukiwa na depression, wazungu wanakuchukulia yani kama una tatizo kubwa unapewa care. Bongo ukiwa na depression unaonekana unajishaua. Hata kujifanyisha fanyisha, yani ukiwa na depression unaonekana unajishaua tu. Yaani wewe una msongo wote wa mawazo, amka kapambane. Kumbe ni kitu ambacho kinatafuna sana furaha za watu, zinatafuna sana. Unasema hadi ile hope ya kuendelea kuishi huwa inatafuna depression, ndio huo msongo wa mawazo. Sasa ukiwa nao huo, tiba yake hamna mtu anaweza kukutibu, unajitibu tu mwenyewe. Na kujitibu ni hiyo, yani wewe ukubali kwamba somewhere somehow ulikuwa dhaifu, ukiri kwamba ulikuwa dhaifu, nilishindwa kufanya kitu fulani, then it's over, unaweza uka move on. Kwa hiyo kwa kile anaweza alikuwa ametarget kufanya biashara, kutoa ule wimbo, si ndio? Lakini you feel, kwa mimi ni mwandishi, I feel the lyrics, napata kujua connection ya peni, moyo, hisia na kichwa chake wakati anaandika, you feel kwamba this guy bado ana struggle na hichi kitu. Na Vanessa na Rotimi ni good actors kwa kweli. Yani good actors wanampelekesha. Yani mimi niliachanaga na mtu alafu baada ya siku tatu akapost ile nyimbo ya Mbosso, kile kipande kile kwamba analishwa biriani ya ngamia sio anajinenepea. Unakumbuka ile nyimbo? Ah, iliniuma. Iliniuma. Siku tatu na biriani ya ngamia unakula, unanenepa. Kwa hiyo mimi ndo ikainauma. Kwa hiyo wale nao ni good actors. Of course wanaweza wakawa na Rotimi pia ni mwanamuziki, pengine pia akawa anatafuta hiyo attention kufanya vitu vingine na vitu vingine. Lakini nje ya hizo drama za muziki, sijui tafute kiki fulani tutoke na nini, kuna maisha ambayo watu hawa walishawahi kuishi ambayo yanahusisha connection ya mioyo yao. Kwa namna yote ile kuna athari ambayo itakuwa imeachwa. Kwa hiyo as gentleman nitamwambia brother, mtu anaye move on huwa hapigi kelele. Mtu anayeacha kulia huwa haambii watu ameacha kulia. Huwa tunamuona huyu mtu ameacha kulia. Hawaambii watu kwamba mimi silii. Sisi tunamuona kwamba huyu mtu halii. Kwa hiyo move on. Sahau. Watu, kwa mtu mmoja anasemaga kama watu wanakuja wanakufa tunawapenda, why penzi likifa unapata shida ya kutetemeka sana. Move on. Kama ambavyo ulimpata yeye, unaweza kupata mtu mwingine beta zaidi ya yeye, na anaweza kuwa kuondoka kwake yeye kumekusaidia yeye kuwa mtu bora. Who knows, pengine kuondoka kwa Vanessa kunamfanya Jux awe mwanaume bora zaidi, kwa sababu amepata mahala ambako amelearn makosa yake, kama ambayo pia hawezi kuyasema, lakini kama mwanaume una learn. Hata wewe ushai kuachanaga na mwanamke alafu ukawa unajutia, kumbe hichi kitu hichi ni kibaya kumfanyia mwanamke. Kwa hiyo next time ukipata mwanamke mwingine unakuwa unajua kile kitu huwezi kukirudia. Kwa hiyo pengine kuvunjika kwa penzi lao kwenye upande positive unamsaidia kujijenga yeye kuwa mwanaume bora zaidi.
Ally, unahisi kwamba ujauzito wa Vanessa Mdee ndio unamtesa hasa Jux mpaka ikapelekea yeye kuingia studio kurekodi nyimbo, namna ambavyo wewe umeona?
Sitaki kuamini kwamba ni masuala ya ujauzito, Lakini nilichokielezea ni kwamba pengine maisha yao ambayo wameishi pamoja nyuma ndio pengine yanaendelea kuacha athari wakati sasa hivi. Kwa sababu unapokuwa na mtu bro, lazima mtengeneze zile memories mko nazo, mnatengeneza pamoja. Kuna some moments mnakwenda na nini. Kwa hiyo zile mtu akiwa ameondoka ndo anakuachia. Whether ni nzuri au mbaya, zikiwa nzuri zinakuja kukutesa wewe sasa zile memories fulani. Kwa hiyo hili lilotokea ni jambo tu kama mwingine, kwa sababu mwanamke unatarajia tu atashika ujauzito, maisha yake yakiwa yanaendelea huko. Kwa hiyo haliwezi kuwa specific, hili ndo linaniumiza, hapana. Mimi naamini ni zile memories ambazo walizipitia pamoja, pengine zinakuwa ngumu mtu kumove on. Hata wewe ushakupitiaga hizo situation, ukaachanaga tu na mtu lakini hawezi kufutika kwenye kichwa chako. Yaani yupo kwa sababu kuna athari aliiacha kwenye maisha yako. Namna ambavyo wewe ulikuwa ukiwa mpweke anakuja kusaidia, kwa maana kutoa kwenye hiyo hali. Ukiwa na situation yoyote ngumu anakuwa mtu wa kwanza. Unajua kuna nyakati zinafika mtu wa kwanza kumfikiria kwenye shida zako, akishakuwa huyo mtu then upo katika wakati mbaya sana siku akiondoka. Yaani ukishakuwa wewe kila jambo ukilipata iwe ni baya au ni zuri, mtu wa kwanza kumfikiria kwenye kichwa chako akiwa mpenzi wako, then upo katika wakati mbaya sana siku akiondoka, kwa sababu athari ambayo ametengeneza kwenye maisha yako ni athari ambayo imezidi undugu. Kama ndugu yako hujamueleza unamfikiria yeye ni zaidi ya undugu. Kama hujamueleza mama yako, baba yako, unamfikiria kumueleza yeye ni zaidi hata ya huyo connection ya baba na mama. Kwa hiyo once huyo mtu anapoondoka, the damage ambayo anaiacha ni kubwa sana kwenye maisha yako. So huenda ni hivyo vitu ambavyo walishia kupitia pamoja. Hichi ni mwendelezo tu.
Speaking about post ya Gift ambayo pia aliposti juu ya show ya Harmonize juzi, aliposti kiclip fulani ambacho kikimuonyesha Harmonize akiperform nchini Marekani. Baadaye ukija kwa comment ukasema, brother, hii ilikuwa ni birthday ya nani? Watu walikuwa attack sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwaje?
Unajua kuna wakati na sisi tunakuwa tunafanyaje? Wewe bado sisi ni vijana eh. Kwa hiyo sometimes kuna vitu inabidi tuendelee kujifunza. Huo ndio uhalisia. Sisi sio malaika. Yaani bado tuna maisha mengi ya kujifunza. Kuna wakati tukosee, tujue kwamba tumekosea, tuendelee. Gift alivyoweka ile bwana, mimi nikajua kama niko naye. Unajua mtu ukiwa uko naye, kuna connection ile mko mnataniana. Kwa hiyo mimi nikasahau kwamba pale ni Instagram na yeye amepost kitu Instagram. Kwa hiyo mimi nimeenda kuchip in kwenye comment kama ni mimi nazungumza na Gift, yani washikaji. Unaelewa eh? Kwa sababu ilikuwa ni clip fulani hivi, Harmonize anapiga show alafu watu kama wako kama wachache hivi. Kwa hiyo mimi nikachip in kwenye kumtania. Of course namjua Gift anamkubali sana Harmonize. Kwa hiyo nikachip in kwenye kumtania. Bwana wewe, ilikuwa birthday ya nani? Jamaa ameenda kuperform. Sasa hii nimeacha simu naweza kushtuka kwenye comment yangu na reply kama 200 hivi. Sasa nakuja kusoma na watu wana sasa uzuri ni kwamba sishambulii mimi sasa. Kuna timu imekuja inanitetea, kuna ile imekuja inanitetea, alafu kuna Konde Gang wanakuja.
Harmonize.
Kwa hiyo sasa zile timu zikawa zinapambana. Nikakumbuka hichi kitu nilichokifanya sio sahihi. Yaani sisi pamoja hatujakuwa wakubwa sana, lakini ni watu ambao jamii inatutazama, hatutaki kufanya. Kwa hiyo nikadelete haraka, alafu nikampigia simu Gift. Nikamwambia mwanangu, leo nimefanya kitu mpaka nimejutia. Kwa nini? Nikawa siku nyani yako mimi nikajua tumekaba tuko ofisini labda tunataniana wenyewe, tukawa tuna. Kwa hiyo ilikuwa ni utani tu kati yangu na Gift niliufanya, sema niliufanya katika mahala ambako sio sahihi na baadaye nikaa nimeiondoa. Ilikuwa ni utani tu wa kawaida, wala haikuwa issue kubwa kihivyo.
Sawa, I think umeona zile clip za show za Harmonize zile ambazo anafanya Marekani. Watu wamesema oh, Harmonize anafanya show na watu 9, si na nini, watu kadhaa na nini. Wewe unaliangaliaje?
Siliangalii vyovyote vile.
Kama shabiki? Nakumbuka last time wakati nafanya interview na wewe uliwahi kusema kwamba moja kati ya wasanii ambao pia wametoka ndani ya WCB wanapaswa wapewe tuzo. Uli mention Harmonize, I think, yeah.
Yeah, nilimention kwa sababu ya effort ambayo wanaifanya. Lazima tukubaliane kwamba kuna moment ilifika hapa Wasafi Classic ambayo ndio WCB, si ndio? Ilikamata mziki wa Tanzania, ilikamata pia mziki wa East Africa, ikawa inaingia kwenye kukamata mziki wa Afrika. Tukisema Wasafi tuna maana ya wasanii wanaofanya kazi chini ya ile lebo, include Diamond mwenyewe, include Rayvanny, include Mbosso. Kuikamata ni kwa maana ya kuangalia streams ambazo wako nazo, kuangalia Mziki wao unaofika mbali, kwa sababu ndio kwenye digital unaweza ukapima kuangalia viewers ambao wanasikiliza nyimbo zao, wanafuatilia subscribers kwenye akaunti zao. Na moment hiyo Harmonize alikuwa included kwenye hiyo team ya WCB. Kwa hiyo ulikuwa unaona hawa wamekamata mziki. Sasa kujiengua pale ulikuwa ni unakwenda kupambana na lidubwasha likubwa ambalo limekutengeneza wewe. Ni ngumu. Watu wengi wameshafeli, na uzuri uko mfano, yani namna ambavyo mtu akitoka WCB anavyo struggle kuendelea na ubora wake. Kwa hiyo Harmonize aliweza kukaza msuli. Yani hicho ndio kitu ambacho nakisema na nitakisema siku zote. The guy aliprove kwamba kama mnasema ye ni tembo, ni tembo kweli. Yani alikaza msuli pamoja na mishale mengi kurushwa, bado mgongo wake ulikuwa imara, inaingia lakini haimpi madhara, akaweza kusimama. Hajafika on top, na hicho kitu wala hutaki kuongea kishabiki, hajafika on top, lakini yuko pale, yuko mahala ambako anatambulia kama msanii mkubwa anaheshimika. Kufika hapo sio rahisi bila kuwa na management ambayo wako nayo WCB. Kwa sababu management zungumzia peoples ambao wanajua mziki kindaki ndaki, watu ambao walitengeneza game ya Bongo wakaishape kuwa biashara. Kuna mjadala watu ambao wametengeneza game ya Bongo Flava, alafu kuna watu ambao walitransform ile game kuwa biashara. Watu nao wakawa waimbi tu kama enzi zile. Sasa hivi watu wakawa wanaimba in terms of business, yani kuifanya game iwe biashara. Wale watu wote wako WCB kwa asilimia kubwa. Kwa kutoka nje ya wale watu ukaunda timu yako na ukaweza kushindana na wale watu, ni kitu ambacho Harmonize anastahili credit. Kwa hata hizi show za nje anazofanya, unajua Bongo bwana si watu wa ku appreciate hata kidogo. Alivyokuwa hatoki, walikuwa wanasema anafanya show za ndani. Katoka na show ya nje, wanaanza kuhesabu watu. Ndio ile nakumbuka ile tweet ya Idris. Yaani utasemwa tu. Either ni kwa baya, utasemwa, yani hata ukifanya zuri, watakusema tu kwamba au bwana anajiona sana, ni kwamba akapata yeye ndo anaona kila kitu kamaliza. Ukifanya baya utasemwa. Kwa hiyo tupo katika dunia hiyo, watu wanasema tu katika kila kitu. Kwa hiyo hata Harmonize kwenda kule tunazungumza tu kiutani kwamba watu walikuwa hivi na hivi, lakini hiyo kwenda tu kuperform kule ni jambo kubwa sana. Mimi nampongeza kwa harakati zake na ni role models kwa wasanii wengi ambao wanaamini hauwezi kufanikiwa kimuziki kama hauko WCB.
Rayvanny ni msanii ambaye yuko ndani ya WCB na tumeona pia ameexpose mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii na Paula ambaye pia ni mtoto wa Kajala, na sasa hivi ameanza kumtumia hasa kwenye muziki wake, na imani pia umeona nyimbo yake mpya amemtumia kama video vixen kwenye ile nyimbo, na ameexpress pia mahusiano, I mean hisia zake kwa yule binti kupitia ile nyimbo. Do you think Rayvanny kupitia girlfriend wake ambaye pia yuko naye sema ni Paula, anavyomtumia sasa hivi kupitia nyimbo zake, unahisi mziki wa Rayvanny utaenda kufika kwenye level ambayo pia ambavyo level pia za kina wasanii wengine ambao tayari waishakuwa wakubwa?
Sijui kwa nini tuna pick line kwamba anamtumia Paula. Sijui kwa nini tuna pick hiyo line kwamba Rayvanny anamtumia Paula. What if wao kama family wameamua kutengeneza hiyo njia yao kwa ajili ya kuongezea kipato? Wako wasanii wengi wakubwa kwenye mahusiano wanafanya hivyo. Si unaelewa, wako pamoja, wanaimba pamoja, huyu hawezi kuimba za kawa video vixen. Kama family mnaweza kuset namna nzuri ya kusapotiana mfike mahala. Sijui kwa nini tuna pick hiyo line kwamba huyu anamtumia huyu. Lakini pengine as family wameshashibana wakaona tutengeneze mpango wetu wa kusapotiana kama familia, kwa sababu result sio yako wewe, result ni ya familia pamoja. Rayvanny brother anabakia kuwa msanii mzuri sana. On my opinion, anabakia kuwa msanii mzuri sana kwa sababu ya flexibility ambayo yuko nayo. Anaweza akafanya muziki wa aina nyingi. Sio wasanii wote wanaweza kuwa vile. Kwa hiyo ni added advantage unapozungumza package ambayo Rayvanny yuko nayo. Ana flexibility ya kutosha kwa maana ya kufanya muziki tofauti tofauti. Anaweza asiwe na nini, naweza nikaita hicho kitu. Yaani anaweza asiwe na kama kind of nyota hivi ya kukubalika haraka na watu. Fanye yeye kutokuwa msanii mzuri. Ni msanii mzuri, ana mashairi mazuri, ana flow nzuri, ana hiyo flexibility niliyokutajia inayomfanya awe wa kipekee. Kwa hiyo ukiwa wa kipekee, hata kama hautafika juu, lakini hautakuwa chini. Uta remain kwenye ubora wako kwa sababu nobody anaweza akafika katika quality yako. Ndio faida ya kuwa wa kipekee.
Ndio Rayvanny yuko pale. Kwa hiyo anavyokuwa hivyo, hizi nyingine maisha yake ya nje ya mziki yanasalia kuwa maisha yake ambayo wakati mwingine anaweza akatengeneza connection kama nilivyokutajia, wakajiengage na mpenzi wake wakafanikiwa. Mimi mwenyewe natamani kama nipate mpenzi ambaye anachambua mpira. Tukae tuunde YouTube channel yetu, Mr. and Mrs. Kamwe, tuchambue mpira mimi na yeye. Tutauza, tunasapotiana. Sasa sio Ali anamtumia yule mchambuzi mwanamke, tumekaa tumekubaliana, mimi na mpenzi wangu tunakaa tunagonga content, tunachambua boli.
Unahisi kwa nini nimekwambia kwa maana kwamba kauli ya kwamba anamtumia zinatokaga zile kauli labda watu wameachana, afu mwisho siku anasema ah bana Rayvanny kamtumia Paula.
Penzi lililokufa brother, penzi lililokufa linatoa kila aina ya harufu. Wewe tu unatakiwa uchunge pua zako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.